Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Amri. Leo nikasema ngoja nilete na tiba nyingine ambayo inatibu macho, maana mwingine ndo anakuwa anasumbuliwa na macho, anasema mimi siwezi hata kusoma SMS kwenye simu yangu, anakwambia nisomee message kwenye simu. Lakini kuna mwingine ambaye yeye anakwambia mtu akiwa mbali siwezi nikamtambua mpaka asogee hapa ndo nimjue. Lakini kuna mwingine ambaye anakwambia yani mimi macho yananisumbua, yanawasha. Mwingine anasema mimi moshi ndo umeniathiri kwenye macho yangu, hata nikiangalia TV macho yangu yanawasha, natoka machozi. Sasa nataka nikuelekeze tiba nyepesi ambayo inatibiwa kwa kutumia vitunguu maji, vitunguu vyekundu, vitunguu vya kawaida. Maanake naomba baada ya kupata vitunguu maji kama hivyo unavyoviona hapo kwenye screen yako, naomba ukishavipata, naomba tengeneza, pata maji yake. Baada ya kupata maji ya kitunguu maji kidogo, changanya na asali kidogo, paka juu ya jicho na chini ya jicho kama vile unavyopaka wanja kwa muda wa siku 5. Lakini tiba nyingine, matumizi mengine, yani hapo utakuwa umemaliza kwa muda wa siku 5. Unachukua maji ya kitunguu maji kidogo na asali kidogo, unapaka juu ya jicho na chini ya jicho baada ya kuchanganya kama vile unavyopaka wanja. Lakini matayarisho mengine ya vitunguu maji kwenye tiba hiyo ya macho, unaweza ukakata vipande vidogo vidogo vitunguu maji ukachemsha kwa pamoja na mdalasini. Baada ya kuchemsha kwa pamoja na mdalasini ukajifukiza, yani ukajifusha kwa siku mara moja kwa muda wa siku 5, utanishukuru. Maana kile kitunguu maji kina kemikali inaitwa allium, na ndio maana ukikikata bahati mbaya ile kemikali kaingia machoni, wewe unatoka machozi. Kwa hiyo tiba yake ndio hiyo ambayo nimekwenda nikakuelekeza. Asante sana, usisahau kusubscribe na kulike, kucomment, pia kubinya katika alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo baada ya kusubscribe, ili kwamba baadhi ya video ambazo tutakuwa tukiziweka ziwe wa kwanza kuzipata, yani ziwe zikifika hadi kwenye simu yako wewe unakuwa kwenda unajifunza baadhi ya mambo mengi. Asante sana.